La mteule waziri mkuu kwamba litatangazwa kesho. Nikawa nimesogea na mama tukiwa wawili tu, nimesogea kwenye TV. Mama yule mwanajeshi alivyokuwa anakuja na zungu, niliangalia kwa makini, nikasema sasa nasubiri, maana nimezoea kumuona waziri wangu akiwa waziri wa fedha, sasa sijui. Lakini nilitangulia kusema siku moja au mbili kabla, nilikuwa nawaambia wenzangu, katibu wa chama na mwenezi, nikawaambia, lakini ndoto zangu zinanielekeza Mwigulu kuwa waziri mkuu.
Uliota.
Hivyo ndivyo nilikuwa nimeona kabisa kwamba Mwigulu anakuwa waziri. Nimewashuhudia pale, nikawaambia jina linalokuja, japo kuwa mnaona kwenye mitandao Makonda, Tuliani, sijui nani, lakini mbona mimi nimeletewa moja tu jina. Akasema Mwigulu hawezi bwana, hawezi kuteuliwa huko huko, anarudi kwenye fedha. Nikamwambia basi tushukuru Mungu.
Unadhani kwa nini walikuwa na wasiwasi
Wasiwasi wao walishapenda kumuona waziri kama cheo cha waziri wa fedha ni kama ndio mwisho wa lami. Walikuwa wanajua kwamba waziri wa fedha ndio mwenye mafungu yote ya Tanzania hii. Takuwa kama wamepoteza kipato. Basi tumekaa na mama naangalia, nikaona amekabidhiwa ule mkoba
na ADC yule mpambe wa rais?
Akarudi nyuma akapiga saluti akarudi. Baada ya kukabidhiwa zungu, akafungua mkoba ule, akatoa ile bahasha, akafungua, akasoma. Nilimwangalia kwa makini, akasoma, akawaangalia wabunge, akawaangalia wabunge kana kwamba ana jambo zito sasa anataka kulisema. Anasema hapa nimekabidhiwa barua ya uteuzi wa waziri mkuu, natangaza rasmi jina lililoko hapa Mwigulu Lameck Nchemba Madelu kuwa waziri mkuu mteule. Ni ghafla machozi yalianza kunitoka, nililia, nililia, sielewi ni ilikuwa ni furaha hata sielewi. Mama akaniambia si unyamaze, nikasema sijui,
Kutekeleza matakwa hayo ya kikatiba, nimemteua Mheshimiwa Daktari Mwigulu Lameck Nchemba.
furaha sijui imenipitiliza. Nikamwangalia sasa na dogo naye akawa ameshikilia hivi kifuani, nikasema sasa mbona wamemuonea? Cheo wanampa hiki, wamemuonea. Mi moyoni mwangu nasema kama wamemuonea.
Kwa nini?
Niliona kama pale ilikuwa bado ajifunze kidogo, ili kama baadaye atakwenda kwenye nafasi nyingine Mungu amsaidie.
Lakini uliota mwalimu.
Niliona sasa, sikuamini kama yatakuwa hayo. Manake elfu mbili na ngapi, 15 aliniita kwenye ualiko wakati anatia nia ya urais. Nilikuwepo Dodoma, nimekaa naye siku 5, lakini alirudi akaniambia, wazee wameniambia nirudi, bado mdogo kuwa. Nikasema labda ndio haya yametimia alivyoambiwa bado mdogo kuwa, lakini furaha moyoni ninayo, lakini imepitiliza, natoa machozi, nalia hivi. Baadaye moyo ukakomaa, nikaanza kuangalia na yeye kila akifanya hivi, mara ainame hivi. Nikasema mdogo huyu, mbona wamenionea hivi, huyu mdogo namna hii. Kwa Kassim Majaliwa sikuwa na shaka, sikuwa na shaka kwa sababu yule alikuwa ni college mate wangu
Umesoma naye chuo?
Chuo nimesoma naye na ni mchezaji wangu wa mpira na ni mwana Simba mwenzangu. Alikuwa anapiga namba 7 vizuri kabisa chuoni.
Chuo gani?
Chuo cha Mtwara, chuo cha elimu Mtwara, mwaka 81 tumemaliza 83. Nasema wote hawa Mungu awajalie. Kwa kweli mimi ninasema kwa moyo wangu wa dhati, Majaliwa alitosha kwenye kiti. Alinikuta hapa Iramba wakati yuko CWT kwenye chama cha walimu. Amenikuta akiwa katibu wangu wa mkoa. Aliponiona akasema, wewe mbona kama nakufahamu? Nikamwambia wewe si Kassim Majaliwa? Kaniambia, akanikumbatia. Kaniambia wewe tulikuwa wote Mtwara. Nikamwambia umenisahau tu, tulikuwa wote darasa moja, umenisahau. Wale watatu tuliokuwa tunasomaga watatu, alikuwepo mtoto nani mdogo wake na Ngeleja, alikuwa waziri wa elimu William Ngeleja, Mdogo wake tulikuwa naye na ndio alikuwa besti yule, alikuwa na yani hata tulikuwa wote watatu, ilikuwepo mpare moja tu alibu, yani yule hata ufanye na nini, na tulikuwa tunasoma naye tunajadili, lakini tukienda kwenye pepa wa kwanza yule tulimshindwa.
William mdogo wake. Mnachuana nyinyi.
Hawa kina Kassim walikuwa wastani, lakini yeye kwa kweli kwa mpira alikuwa
Mzee Majaliwa ni mzuri kwenye mpira.
mpira mzee umtoi
Namba 7 hiyo.
namba 7 ya chuo, yule alikuwa mzuri.
Waneni husema ili dhahabu ing'ae shurti ipite kwenye moto.
Walivyomleta tumeenda naye darasa la kwanza, kufika la tatu akaanza kudoji, yani kama kukata kona. Siku moja nikamlamba fimbo za kutosha, akasema, bwana, ngoja nikuambie mwalimu siri, mi babangu huwa ananizuia, anasema tulime mpaka mashamba yaishe, kama ni faini atalipa. Nikamwambia aha, kumbe ndio hivyo. Sasa leo umepatikana, uende umwambie na babako, mi sijali cha nani utajiri wa babako, mimi ninachohitaji usome. Akanielewa, akaenda akamwambia babake, leo nimepigwa bwana, mimi siwezi kukaa nyumbani niwe na chapwa kila siku. Mi baba, habari za kutulimisha unasema mpaka mashamba yaishe, ile wewe ukalipe faini tu, mimi tumeachana na wewe. Kweli akawa mtu mzuri, akaendelea kusoma. Baada ya kufika kama darasa la 5 akaanza kujipambanua kwamba anapenda masomo gani, anapenda nini. Nikawa namuelewa vizuri tu, alikuwa na kipaji cha masomo ya sayansi kama hisabati, geography alikuwa anaipenda pamoja na sayansi. Kwa kweli alikuwa ni mtoto mmoja mzuri. Basi tukaenda naye hivyo, tukaenda naye hivyo, akawa mzuri zaidi darasani kadiri alivyozidi kuongezeka kiakili, nikamwona kwamba ni mtu mwenye kipaji. Basi ghafla tukiwa tumekaribia na mitihani mwaka 93 kapata uhamisho kwenda shule jirani Kyengege. Mtoto akasononeka, akasema mimi mwalimu siwezi kukuacha. Ni umbali wa kilomita 8 yeye anakuja kusoma kwangu badala ya kukaa Makunda. Anasema hamna, mimi nitakuwa na wewe mpaka nifanye mtihani. Kweli tuliishia hivyo mpaka alipofanya mtihani. Matokeo yalipokuja, amefaulu kwenda Ilboru mwaka 94. Nikamwambia hongera kijana, kazana. Kweli baada ya hapo na mimi nikapelekwa chuoni 94 kwenda kusoma Mpwapwa kuongeza maarifa. Kaenda sayansi mazingira, hisabati, Kiingereza na sayansi. Nikaenda nikamaliza kozi ya miezi 6, nikarudi. Niliporudi Kyengege, sasa wakati huo yeye yuko form 1 Ilboru, shule ya vipaji maalum. Mwigulu aliendelea huko, sikuweza kuonana naye tena. Mimi niliporudi tu kutoka Mpwapwa nikahamishwa kwenda kata moja inaitwa Gumanga. Nikaenda huko shule inaitwa Mgimba. Nimefika pale kweli maisha ya kule nayo yalikuwa ya shida. Kwanza watu wakaanza kunihurumia, wanasema wewe unaenda shule hiyo ngumu, wewe utakwenda kufa muda mfupi tu. Nikasema sawa tu. Mimi nikamwambia dio, sasa mbona mimi kila leo unanihamisha tu, umenitoa Makunda, nimekaa miaka 10, mimi nilishazoea humo. Akaniambia hapana, nimeelewa kazi yako inavyokuwa nzuri, nimekupeleka Kyengege ukanisafishie. Kweli Kyengege nilipofika mwaka wa 93 ule walikuwa hawajafaulisha muda mrefu. Nimekaa pale nikawa silali, mke wangu shahidi, narudi asubuhi tu kuja kumuona mama kama ameamkaje. Basi tukaendelea, nikafaulisha wanafunzi 7. Mwaka huo nimeingia, nilikuwa silali, tunawasha vibatari usiku, niko madarasani. Mwaka uliofuata wa 95 nikafaulisha 11, wakanihamisha sasa kunipeleka Mgimba. Nilipofika Mgimba pale shule ilikuwa ndogo na idadi ya watoto walikuwa kama 120. Nikaenda nao hivyo hivyo kwa sababu nilikuwepo darasa la 7, nikaenda nao hivyo na huko nilikuwa na taa, ziko taa hapo ndani, kandili 3, nikawa naziwasha darasani kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto. Mungu si athmani, nilinusurika kupata 0, nikatoa mtoto mmoja. Basi kwa sababu ilikuwa sio desturi yangu, niliumia sana moyoni, nikasema hapana. Nikakaa na wazazi nikawaelimisha namna nilivyoagizwa na DO. Wakaniambia, mwalimu, ondoa wasiwasi, tuende tuwape, sisi hatutafanya lolote juu yako.
Dio ni nani?
Afisa elimu wa wilaya. Kwa hiyo alikuwa ananipeleka shule kwa malengo maalum. Kwa hiyo amenipeleka na Mgimba kwa malengo maalum kwamba pale walimu wanataka kufungwa kwa ajili ya kula michango ya upe. Basi nilipoenda nikawaaminisha wale wazazi wakanikubali. Nikawaambia sasa tunaanza kazi. Ndio nikasema mwaka wa kwanza nikanusurika. Mwaka wa pili nikatoa 11 na hapo. Ndio akanihamisha. Afisa elimu akanihamisha, ananipeleka shule moja inaitwa Chemchem, ilikuwa middle school zamani. Waliposoma kina Kiula na kina nani kina Shango, wapo ndio shule yao. Nikaenda pale nikawa mwalimu mkuu, naendelea na kazi yangu. Akanipa malengo 7. Nilipofika wakaniambia walimu pale hawafundishi, kazi yao ni kulewa. Nikaenda nikawa nimewasoma kisaikolojia, nikawaweka sawa, nikabadilisha uongozi uliokuwepo nikauweka wa kwangu, nikaanza kazi. Mwaka wa kwanza tukatoa 13, mwaka wa pili nikatoa 17, tukaendelea hivyo, nikawa kimkoa wa pili au wa tatu, kaletwa majembe, maboksi ya daftari, nikaendelea vizuri tu.
Pengine unaweza kujiuliza Mwigulu alikuwa mtoto wa namna gani?
Mwigulu Nchemba alikuwa bado mdogo, alikuwa bado hajaanza shule, alikuwa anatokaga anaenda kuchunga, anachunga, analeta mbuzi. Wakati ule mbuzi, mtoto mdogo anachunga mbuzi, anazileta na watoto ndama wadogo wadogo anazileta. Wenzie wakianza kuchunga, wengine wanapoteza. Yeye alikuwa anasema, baba, mimi nachunga vizuri, naziletaga zote.
Kashukuru, alikuwa na lengo zuri. Akaanza shule, akawa anaenda shule. Akienda shule anarudi, anakuja kula kula tu, anaingia anakwenda kumtoa mwenzie aliyokuwa anachunga, anaanza kuchunga, anachunga, jioni anazileta, akizileta alafu anakamua, akikamua anaingia kujisomea, anajisomea, baadaye wanalala. Alikuwa na ndoto nzuri sana kutoka zamani. Alianza kutamani siasa bado mdogo tu.
Na ukweli alionyesha uwezo toka akiwa mdogo. Tulikuwa tunaweka upinzani kwenye masomo toka tukiwa shule ya msingi. Na nakumbuka mwalimu wetu mkuu alikuwa anaitwa Mwalimu Simon Ntandala ambaye sasa hivi amestaafu, lakini aliwahi pia hata kutamka kwamba hili darasa iko siku litakuja kuwa mkombozi wa hiki kijiji. Yeye hakuzungumzia habari ya nchi, alizungumzia kijiji, kwa sababu tulikuwa na maisha magumu sana kwenye hiki kijiji. Hapakuwa na barabara, hapakuwa na miundombinu ya aina yoyote ambayo inaweza ikasaidia kwa ajili ya wananchi. Tulikuwa tunatembea na miguu kwenda kusaga ungo wa kupata chakula zaidi ya kilomita 13, umebeba mzigo kichwani. Sasa jinsi tulivyosoma, tumesoma mpaka kumaliza shule ya msingi, angalau sasa kwa kweli tumshukuru sana Mungu kuweza kumteua Daktari Mwigulu Lameck Nchemba kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wengi hukiri Mwigulu ni jasiri asiyeacha asili, ni yule yule juzi, jana na leo.
Kijana mmoja anayejishusha, hapendi kujikweza. Yaani ukimkuta amekaa na vijana utafikiri sio mbunge, sio waziri, ni kama wanafanana naye tu. Kweli kabisa ni kijana mmoja yuko wazi mno. Sisi tunasema huo transparent wake ndio umempa umaarufu na uwajibikaji. Yule kijana anajua kuwajibika. Angalia hii shule hii ametushushia yeye.
Oh.
Ilikuwa majaliwa hapa, hata miradi ilikuwa iteremkaje hapa, imekuja ngekewa ikaanguka shule hii hapa. Iko karibu na mimi. Nilimshukuru nikasema, Mwigulu ulionaje? Akasema bwana, ilikuwa kule sasa mnakosema ilikuwa iende kule kweli. Bahati nzuri ikaangukia hapa. Akaja yeye mwenyewe kujibu maswali akasema waliangalia vibaya Kibululu, akasema ni hapa kwa sababu shule ilianzishwa hii ikapewa jina, kumbe na kule ilikuwa matazamio shule hivyo hivyo ya Kibululu. Akasema jamani, nitakwenda kuomba na ile kule ijengwe.
Inaaminika nyota njema huonekana mapema Lukwili, hata kabla ya jogoo la kwanza kuwika. Tumzungumzie Bwana Madilu wakati yupo darasani.
Ndio
Alikuwa anasema ana ndoto gani? Alikuwa anatamani kuwa nani?
wakati ule yeye alikuwa anatamani awe kama Nalaila Kiula. Yeye alikuwa anatamka kwenye ndoto zake, anasema mimi na mimi lazima niwe msomi kama Nalaila Kiula. Yeye alikuwa anafikiriaga ni usomi tu, ukuwa mbunge. Yeye alikuwa juu, alikuwa anasema na mimi nije niwe kama Nalaila. Maana alikuwa anapitaga humo kijijini akijinadi ubunge, anasema huyu ni msomi, kwa hiyo na mimi lazima siku moja nifike kama Nalaila. Yeye wazo lake ilikuwa kama Nalaila Kiula, lakini hakujua hili la ubunge limekuja kuenda huko mbele, akawa anapambanua, kumbe yule msomi mbunge, kwa hiyo na mimi nimo.
Kwa faida ya mtazamaji, Nalaila ni nani hapa?
Nalaila alikuwa mwalimu katika enzi hizo, manake yeye alikuwa ni tuseme hawa walimu wa chuo, manake alikuwa Iringa chuo cha fundi
Mhadhiri.
alikuwa huko. Kwa hiyo yeye alikuwa anaangalia, anasema na mimi niwe kama yule
Yeye alipenda nafasi yake katika uongozi.
katika uongozi wa mbunge wa Iramba wa muda mrefu.
Alikuwa mbunge wa Iramba.
Kwa hiyo alikuwa anaona huyu ni msomi na mimi lazima niwe msomi, pengine naweza nikawa mbunge. Nafikiri kwenye ndoto zake alikuwa anafikiriaga hivi, lakini alikuwa pambanui kwamba ubunge ni vitu vya kuja tu, lakini uwe na taaluma. Sasa taaluma ilivyoenda kuwa inamjenga, ndio hiyo sasa imetimilisha wazo lake. Basi 2000 ndio nakuja kuonana naye tena. Wakati huo tulikuwa na changizo kanisani, kanisa ilianguka pale Kidaru, tunaita Chegelo.
Sasa nimeingia mimi nikiwa kama mratibu, nimealikwa kwenye changizo hilo. Hawa hapo wamefika, wakaingia ndani, siwajui, wamekaa kule nyuma kabisa. Sasa nikatajwa, mratibu, unatuchangia shilingi ngapi kuhusu na kanisa yetu iliyoanguka? Nikasema nitawachangia 30,000. Nikasikia sauti nyuma kwamba mwalimu asidaiwe, njoo uchukue hela huku nyuma. Nikajiuliza, huyu anayenitolea hela ni nani? Nikanyamaza. Mi niko mbele kama mgeni, watu wazito wako pale mbele, hawa wa kawaida wako huko. Basi kaendelea. Tulipomaliza changizo hilo, likaja changizo la viti. Nikasema nitawachangia viti viwili, shilingi ngapi? 17. Nikasikia sauti tena inasema, njoeni mchukue huku, msimchangishe mwalimu. Basi nikawa sasa natafakari, hawa watu wananitafuta maneno au vipi? Nikanyamaza kimya. Baada ya changizo kwisha, tukatoka nje kama mapumziko, ndio waliponifuata, yeye akiwa Mwigulu na huyu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri Innocent Msengi. Wananiambia, shikamoo mwalimu. Marahaba, habari nzuri, habari za siku nyingi. Nikamwambia nzuri. Huko huku? Nikawaambia niko huku. Habari za maendeleo? Nikasema nzuri, hamna shida na nyinyi. Na sisi tunatembea tembea tu, ulikuwa miongoni mwa wakuja kuchangiza huku, basi tumekuona na sisi tumefurahi, mwalimu wetu, tukusalimie. Basi tukamaliza, tukaingia kula. Tulipokula wakanifuata, akaniambia yeye Mwigulu huyu, anaambia mzee, mi baba nagombea. Nikamwambia wewe kijana, umekosa mahali pa kupeleka hela, wewe unagombea ubunge, si utaliwa hela zote, utabaki maskini. Nasema hapana, mimi nimeshajiandaa, hapa nilipo nimejiandaa. Kama bungeni napajua, nikiwa katibu wa vijana humo napajua kila kitu. Kwa hiyo umefika muda. Akaniambia mwalimu wangu, kama jua linataka kuchomoza, nani huwa analizuia? Huu ndio msamiati mpaka leo huwa nakumbuka. Aliniambia hivyo, nikamwambia kijana, una maana gani? Anasema nia imeshafika ya kugombea ubunge. Iramba naona inateseka muda mrefu, nataka kuja kuikomboa Iramba. Ndio maneno aliyoniambia.
Daily News Digital ikaona kuna haja kufika Misigiri, nyumbani kwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Wenyeji hapa wanapaita boma kama la Umasaini. Ndio, mambo vipi mzee?
Aisee, mambo ni safi kabisa.
Sawa sawa.
Karibu sana Misigiri Chief.
Hongera kuwa mtoto wa waziri mkuu.
Ni hongera kwa Tanzania kwa sababu waziri ameteuliwa sio kwa ajili ya familia, ameteuliwa kwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sawa sawa sawa.
Kwao ni chaguo kwa ajili ya Watanzania.
Wahenga husema kizuri kula na nduguyo. Christopher ni mmoja wa mamia ya vijana wanaoguswa na wema wa Dr. Mwigulu, kwani wengi wa vijana anawasimamia, kuwalea na kuwagharamikia kama watoto wake wa damu.
Nakuwa napata wakati mgumu sana kumwelezea huyu bwana kwa sababu sifa zake si sifa za siku moja siku mbili. Leo unaweza ukawa na hiki cha kumwelezea, lakini kesho kikatokea kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kikaupdate hata kile cha nyuma yake. Lakini kifupi tu katika maisha yangu mimi ya sasa ambalo nachoweza kujinasibu nacho ni kwamba Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba amekuwa ni mtu, ni kiongozi wa Watanzania, sio kiongozi wa familia yake, sio kiongozi wa ukoo wake, si kiongozi wa kijiji chake wala wilaya yake. Ndio maana katika boma la Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba utakutana na Watanzania kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii. Utakutana na Wanyiramba, utakutana na Wasukuma, utakutana na watu kutoka Arusha, utakutana na watu kutoka wapi. Katika boma la Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ni package tosha ya Watanzania ambayo ina reflect uhalisia wa kwamba ni mtu ambaye anagusa maisha ya watu. Kwa binafsi sitaki kwenda moja kwa moja kwa sababu ni issue ya media na hii ni maisha binafsi. Itoshe tu kusema kwamba mimi ninao ushuhuda dhahiri kabisa kwamba amekuwa ni mtu wa kugusa watu mbalimbali katika familia, katika Ukoo, katika wilaya yake na katika nchi nzima. Kwa hiyo mimi sina shaka na najivunia kabisa kwamba kumuita Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba ni baba bora na ni baba wa wengi. Na tunaposema baba wa wengi tunamaanisha ni mtu ambaye analea watu wengi bila kujali matabaka yao, bila kujali asili yao. Kwa hiyo kwangu mimi neno moja ambalo linaweza kutosha kumuelezea Mwigulu Lameck Nchemba, nitakwambia ni baba wa wengi, mwenye moyo wa huruma, ambaye anajitoa na kujali changamoto za Watanzania bila kujali mipaka yao, bila kujali dini zao, bila kujali asili yao.
Sawa sawa. Pengine unaweza kutuambia ukiwa nyumbani hapa huwa anapenda kujishughulisha na nini mbali na shughuli za ofisi?
Akiwa nyumbani Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba anakuwa kama baba kwa sababu anakuwa na majukumu mengi ya kitaifa, lakini anaporejea nyumbani sasa inakuwa ni muda wake wa kupumzika, kuongea na wanafamilia wake. Kwa anakuwa na furaha sana akiwa pamoja na wanafamilia wake, lakini nje ya wanafamilia anapokuwepo hapa jimboni, wananchi nakuwa nao ni fursa pia. Nakwambia hapa angekuwepo Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, hakika ungekuta watu wengi sana hapa nyumbani. Wananchi wakisikia tu Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba yupo nyumbani, utakuta wengi wamefika hapa, na wanafika kwa sababu ni moja tu, wana ile imani thabiti juu ya mbunge wao kwamba wakifika anawasikiliza, anatatua changamoto zao, na ndiyo kisa na maana ya wapiga kura wengi wa jimbo la Iramba kuwa kila wanaposikia Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, huko wanamuita Shimba la Madelu, akiwa amefika hapa mahali pake, lazima waje kwa wingi, kila mmoja anakuja na changamoto yake, na kila mmoja anakuwa huru kuelezea changamoto zake, kwa sababu anaamini kwamba ninapofika kwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, changamoto zangu zinaenda kupata suluhisho. Na nadhani yeye mwenyewe amesema kwamba maisha, umaskini ule wa Watanzania yeye hajausoma kwenye vitabu, ni maisha ambayo amewahi kuishi, anaufahamu. Kwa hiyo anapofikiwa na watu wenye uhitaji, yeye huwa ni mwepesi sana kusaidia, na kuna wakati mwingine anatoa msaada mpaka inafika wakati unasema da, huyu bwana hakika na roho yake ya kipekee.
Analea watoto wanaoishi mazingira magumu, anawasomesha. Tumeona akiwachukua ndugu zetu huku huku Iramba, anaenda anaishi nao kama watoto wa kuzaliwa na yeye. Tunampenda sana na pia tunamuombea Mungu aendelee kumtunza na kumrehemu, ampe hekima ya uongozi wake katika uongozi wake huu aliyepewa na Mheshimiwa Rais.
Wahenga hunena mwenda tezi na omo marejeo ngamani. Licha ya ukubwa wa madaraka yake, Dkt. Mwigulu kamwe hakusahau alipotoka. Ameendelea kurudisha fadhila kwa walimu na familia yake.
Kwa majina naitwa Grace Ruben Emmanuel. Mwigulu Nchemba ni mtu mwema sana. Hata mtoto wetu anamsaidia, yuko India, Mariam Charles Ntandala anasoma India, anachukua kozi ya ufamasia miaka 4. Kwa kweli tunashukuru sana, ametutendea mambo makubwa. Ingekuwa sisi hata tusingeweza kumpeleka mtoto nje.
Kwako unahisi fahari kiasi gani kijana wako kuwa katika nafasi hii?
Kweli mimi nimefarijika, pia Tanzania imefarijika, imepata mtu aliyethabiti kwanza, anayemwogopa Mungu, ni mtu wa watu. Hata humu watu wanampenda Mwigulu kupita kiasi. Ni mtu wa watu, haonei mtu, anapenda kusaidia wenye shida. Leo hii mimi sisemi vibaya, ninasema kwa uzuri. Aliniahidi kunijengea nyumba, nikamwambia sitisha kwanza kijana wangu, somesha kijana wangu. Leo hii yuko India miaka 4, anachukua pharmacy. Naye ni mzuri, anajua na yeye kwamba hilo ni jembe, yuko India. Hata juzi tulipokuwa tunaangalia TV nikamwambia baba yako amekuwa waziri, anasema nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Sisi tuko huku India lakini tunasikilizia Tanzania. Kwa kweli mimi binafsi na Wanangongo kwa ujumla tumefarijika. Tumesema tumepata chombo ambacho tuna uhakika nacho.
Kwanza ametuheshimisha eneo la Iramba, mkoa wa Singida, ametuheshimisha.
Ulikuwa unafundisha masomo gani?
Nilikuwa nafundisha masomo yote, mimi sikubagua somo, ila nilibobea kwenye hesabu na sayansi.
Kwa hiyo huyu waziri wa fedha umemnoa wewe mpaka kuwa mtaalamu wa fedha.
Mimi hesabu na mimi ndio nimewafundisha. Hata huyu mwenzake wa halmashauri alikuwa mzuri zaidi. Lakini nimewanoa mwenyewe hesabu, wanazijua barabara. Na kila shule niliyokuwa naenda mimi nilikuwa ndio masomo yangu, mtaalamu wa hesabu.
Tumezungumzia eneo la taaluma ambalo umesema alikuwa vizuri. Vipi kwenye eneo la michezo, eneo la sanaa, eneo la vipaji vingine kwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba?
Mwigulu Nchemba alikuwa anapenda michezo, mpira wa miguu na mambo ya kuigiza alikuwa anapenda. Alikuwa anapenda. Unajua ikiwa bado mdogo unajipambanua polepole. Alikuwa anapenda kuigiza kama hivi tunampa ngonjera nini, alikuwa anapenda sana. Na mambo ya kucheza ngoma. Alikuwa mchezaji mzuri tu wa ngoma za utamaduni. Akijipinda hivi utafikiri kama Masai, lakini ndio hivyo, alikuwa anapenda michezo. Kwa hiyo ni asili yake ya michezo. Kwa hiyo hata unapomuona pale ni asili ya michezo.
Tukumbushe kidogo hapa, kijana wako, mwanafunzi wako Mwigulu Lameck Nchemba, yeye ni shabiki kindakindaki wa Young Africans Sports Club.
Wayanga.
Ilikuwaje ukashindwa kumminyaminya bwana aingie Simba Sports?
Hapana, matakwa ya mtu huwa yanatoka moyoni mwake. Yeye alikuwa mpenzi wa Yanga tangu awali. Pamoja na haya, lakini mengine yalikuwa yanabaki kama yalivyo, kama mtoto wangu, kama mwanafunzi wangu. Haya mengine ya ushabiki haya tulikuwa tunaachana nayo pale pale. 2010 ndio nakuja kuonana naye tena. Wakati huo tulikuwa na changizo kanisani. Kanisa ilianguka pale Kidaru, tunaita Chegelo. Sasa nimeingia mimi nikiwa kama mratibu, nimealikwa kwenye changizo hilo. Hawa hapo wamefika, wakaingia ndani, siwajui, wamekaa kule nyuma kabisa. Sasa nikatajwa, mratibu, unatuchangia shilingi ngapi kuhusu na kanisa yetu iliyoanguka? Nikasema nitawachangia 30,000. Nikasikia sauti nyuma kwamba mwalimu asidaiwe, njoo uchukue hela huku nyuma. Nikajiuliza, huyu anayenitolea hela ni nani? Nikanyamaza. Mimi niko mbele kama mgeni, watu wazito wako pale mbele, hawa wa kawaida wako huko. Basi kaendelea. Tulipomaliza changizo hilo, likaja changizo la viti. Nikasema nitawachangia viti viwili, shilingi ngapi? 17. Nikasikia sauti tena inasema, njoeni mchukue huku, msimchangishe mwalimu. Basi nikawa sasa natafakari, hawa watu wananitafuta maneno au vipi? Nikanyamaza kimya. Baada ya changizo kwisha, tukatoka nje kama mapumziko. Ndio waliponifuata, yeye akiwa Mwigulu na huyu ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri Innocent Msengi. Wananiambia, shikamoo mwalimu. Marhaba, habari nzuri, habari za siku nyingi. Nikamwambia nzuri. Basi tumekuona na sisi tumefurahi mwalimu wetu, tukusalimie.
Safari yako kutoka Dar es Salaam hadi kufika hapa, tunaelekea Iramba.
Kwa jina naitwa Seif Takaza, ni mkazi wa Kiomboi. Nimefika Kiomboi karibu miaka 45 iliyopita, ikiwa kijana mdogo. Wapita wabunge kadhaa. Kipindi hicho mbunge alikuwa na Laila Kiula. So akafika wengine kina huyu mwenyekiti wa CCM aliondoka pamoja na Shango, lakini tukapata bahati, kijana mmoja alikuwa anaitwa Mwigulu Lameck Nchemba, kwa mara ya kwanza alikuja Kiomboi akiomba kura kwa wananchi. Sisi kama mimi nikiwa kama mwanahabari kipindi niliweza kuandika habari zake zote, na alionyesha kuwapenda wananchi wake wa wilaya ya Iramba. Mimi namkubali, au sisi watu wa Iramba tunamkubali. Ana uwezo mkubwa, ana mapenzi na wananchi wake, tena hupenda sana kuzungumza lugha aliyozaliwa nayo.
Nundu yo wazae. Ah, mama ime kakukone bwana. Egela mpaka kukone.
Mimi naitwa Samuel Kileo, ni fundi wa magari pamoja na trekta. Cha kwanza tumefurahi, cha pili Iramba imejulikana, alafu cha tatu sasa ajaribu basi kumalizia zile ahadi zake alizokuwa ameziahidi. Kweli anapambana, alipoikuta Iramba na sasa hivi, yani alipoanzia kuchukua mpaka sasa hivi, yani kapambana sana, ameshafanya mambo makubwa tu, unavyoona mabarabara, yani kuna barabara ambazo zilikuwa hazipitiki, lakini sasa hivi zinapitika, kuna madaraja, kaunganisha vijiji, kaunganisha wilaya kwa wilaya.
Hapa sasa ni wapi? Oh.
Wananchi wana ngoma zao zile za kienyeji ndio zilizompandisha Mwigulu Nchemba, na yeye anazijua zile nyimbo, na kila mara akifika katika hadhara huwa anaziimba.
Mwigulu Nchemba nampenda, ni mtu mwema mwenye kusikiliza matatizo ya watu.
Kwanza kabisa nimpongeze Rais Samia kwa ushindi wake wa kura za kishindo. Kwanza namuona ni mama ambaye ni mjasiri. Sikutegemea kama angeitembelea Tanzania nzima kutafuta kura. Nilijua pengine ange collapse njiani. Maana nimeonaga hata wabunge wana collapse njiani, lakini yeye hata sauti haikupotea. Hilo nampongeza, ni jasiri, ni mwanajeshi. La pili, rais nimpongeze kwa kutupa chombo chenye uhakika, waziri mkuu. Hakuna kilichopungua kama alivyokuwa Kassim Majaliwa. Nimtakie kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano, akae makini, awateue watu ambao ataendana nao, ateue watu ambao ataendana nao hatua kwa hatua. Yale makando kando waliokuwa nayo wale wa zamani, pengine Mungu amsaidie katika hekima kuteua baraza la mawaziri lililo bora ambalo litamsaidia kwa uimara zaidi. Na zaidi zaidi, mimi ni muombe aendelee na kasi ile aliyoifanya kwa miaka hii aliyoachiwa na Magufuli. Tanzania hii ninasema hakuna rais aliyefanya kazi kubwa kama yeye. Miradi mingi kona kwa kona. Hata uende Kigoma unaambiwa hapa Samia amefanya hiki. Ukienda wapi unaambiwa, uende Songea, uende Iringa. Mama Samia alifanya kazi kubwa ya kutukuka na kumheshimisha yeye. Kwa kweli mimi nampa pongezi mno. Kwa hiyo hilo moja hilo. Lingine, kwa ahadi alizoahidi aendelee kuzitekeleza ili kusudi tutimize yale ambayo yako kwenye ilani yetu ya chama. Manake kuna ziko ilani ziko 9 za kuitoa Tanzania mahali ilipo hapa na kuipeleka mahali pengine, na ambayo ndio vision yetu ya kutoka 25 kwenda na 50 ili iweze kutimia vyema. Akisimamia hayo barabara na mawaziri wake kama alivyoagiza bungeni jana kwamba wachacharike kila mmoja kwa nafasi yake atakapopewa, na Mwigulu naye awaangalie wenzake, awasimamie vizuri na asilete kiburi cha kusema kwa sababu mimi ni waziri mkuu. Yeye awashike mkono, awashauri, awaelekeze yale anayotaka yatendeke kwa upendo kabisa, nchi itakwenda vizuri. Mimi nina imani hiyo.
Asante sana. Pengine kwa kumalizia tu, tumefanya uchaguzi Oktoba 29 na kulikuwa na hali ambayo sio hali ambayo sio Tanzania ambayo mmeturithisha wazee wetu. Ikaja kuonekana taswira nyingine ya Tanzania japo kwa muda mfupi, lakini kuna namna iliteteresha. Wito wako ni upi kwa vijana kuilinda nchi kama ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan jana katika hotuba yake ameeleza?
Mimi nikiwa diwani, manake ni moja ya watendaji wake wa kazi. Kitu ambacho ninasema ni kuwaelekeza vijana. Haya mambo ya kukaa vijiweni hawana kazi, hapo ndipo tunapoharibu. Hawa wote tuwapeleke kwenye sekta pengine za watu binafsi, za serikali, ili waondokane na za kujiajiri wao wenyewe. Wakipewa mikopo hawa watu wataondokana kama alivyotamka jana, wataondokana na hali ile. Hata mimi sikupendezwa. Sisi hatujawahi kuona uchaguzi wenye vurugu kama huu wa mwaka huu. Watu wanaandamana. Kwa kweli ilinikera sana mimi kama mwalimu. Ningekuwa kama wanafunzi nasema lete fimbo tuwachape tu, lakini kwa sababu na wao walikuwa na matakwa yao. Halafu pili, niombe taifa liingie kwenye swala la kuwaelimisha hawa vijana, waachane na mambo ya kufuata mikumbo kwenye mitandao, na hawa watu wanaowashawishi na kuwapa mafungu pengine ya kuwadanganya ambayo yataisha kwa muda mfupi, waachane nayo. Nchi tuipeleke, sisi tuwe wazalendo tunaothamini nchi yetu. Kwa kweli nimeumia sana hata mimi waona vijana. Nilikuwa naangalia Dar es Salaam, yuko shemeji yangu amejifungia ndani, ananiambia mzee, yani hali ni ngumu, tunapelekwa kununua vitu tunarudisha. Nikasema sisi hatujazoea nchi hii hivyo. Kwa kweli mimi nasema kitu cha kwanza tutangulize amani, watu tuwe na amani, utulivu, tuipeleke nchi yetu inavyotakiwa. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhubiri habari za amani. Watu ambao wakiwa na amani watafanya na kazi, watazalisha mali, lakini kama tutaingia kwenye vurugu hatutafanya kazi yoyote ya maendeleo. Na mimi nina imani hiyo, na mimi ndio nitakaoanzia kazi hiyo ya kuhubiri habari za amani.
Asante sana, nakushukuru sana. Basi na shaka umefaidika na mengi, limekuwa ni darasa tosha kujua maisha yalivyokuwa miaka hiyo, maisha yalivyo hivi sasa na wapi hasa tunapaswa kwenda sisi wa Tanzania, sisi vijana na vizazi vinavyochipukia. Jina langu Ismaily Kawambwa, hii ni Daily News Digital. Unatufuatilia kupitia YouTube channel ya Daily News, lakini vile vile unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X ya Daily News, HabariLeo _TZ, pia SpotiLeo. Nyuma ya kamera ni Edna Alex Malekela, na haya ni matangazo ya moja kwa moja. Tulikuwa na Mwalimu Simon ambaye ni mwalimu wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Iramba Magharibi, Mwigulu Lameck Nchemba Madelu, pasina shaka vijana wanamuita baba kutokana na namna ambavyo anawalea hapa nyumbani.
Ndio.
Hatuna la ziada, kila la heri. Asante sana, endelea kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, TSN, zaidi ya habari. Na mzee, huku ndio nyumbani.
Ndio nyumbani kwetu, ndio nyumbani kabisa. Hapa nilipostaafu ndio nikajenga. Kwanza ilijengwa 2005
Sawa sawa.
wakati bado niko kule Kidaru
Kazini kama ofisa elimu.
nikiwa kama afisa elimu. Sijajenga mpya tena, na ndio nina matazamio ya kujenga hii mpya.
Okay.